Wapangaji wangu, habari ya saizi?
Salama kabisa.
Salama salama. Shikamoo.
Marahaba, habari ya kazi?
Salama salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Asante sana.
Wapangaji wangu nimewaita leo hii nikiwa na mambo mawili au matatu,
Sawa.
na nimeamua nimwite na mama yenu. Nadhani wote mnamfahamu.
Ndio tunamfahamu.
Ndio.
Huyu ni mama yenu, mama mwenye nyumba. Kuna vitu vitatu mimi vinanishangaza sana. Nyumba yangu hii toka niwapangishe, nyumba ilikuwa inaenda vizuri sana, kila kitu kilikuwa kinafanyika vizuri, usafi mlikuwa mnajituma. Isitoshe hata kulipa bili ya maji mlikuwa mnalipa vizuri. Kuna kitu ambacho kimejitokeza mimi kinanishangaza sana, ndio maana nikasema niwaite ili na nyie mje mnieleze kwamba changamoto iko wapi. Tokea niwapangishe Wamasai hawa, kwanza nashangaa wenzio wako wapi? Manake huwa mnakuwa wawili, watatu, wanne, wenzio wako wapi? Wewe wenzio wako wapi?
Eh? Ah, imeenda kwenye kikao.
Imeenda kwenye kikao wapi?
Ile imefanyika Bunju.
Inafanyika Bunju.
Eh.
Ina maana ukuambia kama leo una kikao na baba mwenye nyumba?
Ah, niliambia lakini kasema kwa sababu mila ya Kimasai mkutano ya Masai lazima iende. Kasema wewe baki tu utasikiliza mzee.
Je, hujawaambia kwamba baba mwenye nyumba anawahitaji leo, kuna mazungumzo?
Niliwaambia ikanipa mimi nibaki.
Na huyu ni nani? Manake kila siku unaniletea watu, mara kesho anakuja huyu, kesho kutwa anakuja huyu. Huyu ni nani?
Hii ni kaka yangu.
Kaka ametokea wapi?
Hii imetoka Longido.
Mbona hujatoa taarifa? Au mama unajua kwamba huyu
Hapana mume wangu. Na mimi mwenyewe nimemshangaa. Umempa nani taarifa kwamba nina mgeni?
Na sijampa yote. Hii sisi yote ni ndugu. Haina masala.
Hapana madhara. Sawa, wote ni ndugu, lakini hii nyumba ina utaratibu.
Ndio.
Na utaratibu uliopo kwamba kila mgeni anayekuja lazima utoe taarifa kwa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba ajue. Likitokea lolote la kutokea tunajua tuanzie wapi. Sasa kuna matatizo makubwa sana baina yako wewe baada ya kukupangisha tu. Ndio maana nikasema leo hii niite kikao cha wapangaji wote tuje tuzungumze hili swala kwamba wewe una matatizo. Wapangaji wangu,
Naam.
Yes.
naomba mnisikize kwa makini.
Ndio.
Tokea nyinyi mmepanga nyumba hii, sidhani kama matatizo yalikuwa yanajitokeza kama haya.
Hapana.
Ilikuwa hamna kabisa.
Ni tatizo gani mzee?
Matatizo ni makubwa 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 mno.
Lakini mume wangu, mbona sana unamuonea sasa Masai jamani? Ah, hapana.
Nyamaza. Nyamaza tena, wewe unaanza kumtetea Masai. Hawa Masai ni vijana hawa. Nimesema sitaki, sikiliza, mimi ndo baba, mimi si ndo kuoa.
Ndiyo mume wangu, lakini naye ana haki ya kujitetea.
Nisikilize mimi. Kwa nini
Kwa nini unamkandamiza sasa kila kitu Masai Masai?
mimi si mkandamizi?
Masai kwani?
Samani mama. Na samani pia wewe.
Ndio.
Bwana mimi juzi wakati narudi kazini.
Ndio. Ndio.
Unamjua mama Abdalla hapa? Yule alopanda mchicha yake hapa nyuma.
Huyo jirani namfahamu vizuri.
Ehe. Kanipatia mashtaka kuhusu hawa Masai hawa.
Hawa Wamasai hawa.
Ndio. Ameniambia kwa hawa Masai wanapita pale wametengeneza njia na wamekuwa kama ni njia yao. Alafu isitoshe wanajisaidia pale pale, ni kama kuweka mbolea, utafikiri mwenye shamba lake kasema anahitaji mbolea.
Unaona sasa unapotetea, unaona?
Hii muongo, hii muongo.
Hapana mume wangu, hapana.
Unaona mambo unayofanya?
Hapana, ni Masai ulimkamata.
Unaona?
Ulimwona ni Masai kafanya nani?
Hii muongo mama mwenye nyumba mimi hii muongo. Sasa sisi enda pale ile mama ile.
Acha kumuonea Masai. Labda ni nyie, mbona hamuendi chooni?
Mimi mwenyewe subiri, subiri, mimi mwenyewe juzi namsindikiza mume wangu kazini. Ilikuwa saa 11 alfajiri.
Ehe, ehe. Ndio.
Namkuta hii Masai imechuchumaa.
Sasa muda ile mama ina jembe pale.
Sijui
Nikifika pale naomba ile jembe.
Unaomba jembe kwa ajili ya nini?
Samahani.
Sinaenda nachimba ile na nafikia ile kitu.
Kumbe unachimba.
Kumbe ndio maana kumbe siku hizi harufu imekuwa kama imebadilika eh.
Ndio.
Kwa maana yake wewe unachimba na jembe, unajisaidia afu unafukia, si ndio?
Amekuwa kama paka.
Ndio. Sasa nasema kwa nini nasema naweka nje?
Sasa haya sio maisha. Sasa ndugu yangu Masai, au sio maisha hapa Dar es Salaam bana na wewe.
Sasa choo sijaona mimi naenda wapi?
Badilike.
Hivi nikuulize kitu Masai. Hawa wote wapangaji hawa, mbona wanafanya wako vizuri sana? Kwanza hata kwenye usafi sijawahi kukuona hata siku moja Masai umekamata hata ndoo umekwenda kuoga. Au wewe ulisha kumuona hata siku moja anapiga mswaki huyo?
Masai, sema jitetee.
Ulisha kumuona hata siku moja anapiga mswaki?
Ndio mimi ni chao.
Eti wapangaji, ulisha kumuona hata siku moja anapiga mswaki?
Labda tu
Jitetee.
Mimi mswaki huwa napiga nakata mti huko kwa njiani na
mimi hapa eti
Ngoja tumsikilize, ngoja tumsikilize mpangaji, ngoja tumsikilize.
nikiwa natembea.
hapo na mimi niingizie kitu.
Ndio.
Mimi kama unavyonijua baba mwenye nyumba.
Wewe ni mtu makini sana. Mtu makini sana.
Alafu mimi ni mtu wa mirupuo.
Kweli?
Unaona? Sasa huyu Masai pamoja na ndugu zake ana kero.
Ndio.
Kila siku mimi nikileta wale, si unajua bidada fulani anaanza kuniuliza hii nayo ni nani? Sasa je, yeye ndo mwenye nyumba?
Masai, hivi vitu unavyovifanya unaona ni sahihi kweli? Huyu anakuja na watu wake. Wewe hii nyumba inakuhusu nini mpaka uanze kumuuliza vitu ambavyo havipo kabisa?
Mimi nimemuuliza kwa sababu gani? Hii ilikuja na mtoto ya kike siku moja kweli sikatai. Nikaingia nayo ndani mimi. Nashangaa ndani ninatoka mlio ya paka.
Wewe inakuhusu nini chumba cha kwako?
Unafuatilia nini ndugu yangu?
Oya, oya Masai, oya Masai, badilika basi ndugu yangu, acha ushamba basi, unatuaibisha babu.
Sasa natoka
Badilika basi, ushamba wako wa Longido huko peleka huko huko basi.
Alafu hata ili kaka yake juzi ili.
Nazingua ujue.
Sasa mara unasukuma Hii mgeni.
Wewe subiri. Mgeni nini? Ndio tunamuelewesha sasa hii kaka yake juzi.
Ngoja ongee, mamlaka ni ya kwangu hapo mwenye nyumba.
Juzi nimeweka maharage yangu nje hapo.
Ndio.
Sijui lilikuwa na njaa zake.
Ndio.
Limekuja linafunua, sijui alikuwa anataka aweke dawa. Nimuulize kwanza ile karatasi aliyokuwa kashika ya nini?
Eti wewe kakake Masai. Ile karatasi ulikuwa umeshika hapa ni au unataka kuja kuanza kwenye nyumba yangu?
Hii nilikuwa naenda kuwasha sigara.
Sigara wapi?
Kuwasha sigara ni karatasi. Ulikuwa unafanya nini na ile karatasi?
Ile nilikuwa naenda kuwasha sigara.
Sigara na karatasi. Unaona unapotetea hao?
Nilikuwa na karatasi nyeupe.
Unaona unapotetea hao?
Nilikuwa na karatasi nyeupe siku ile.
Kafungua kabisa.
Baba mwenye nyumba, labda tu mimi ambacho nakiomba kuanzia leo hawa wafukuze, kwa sababu kama ni hivyo basi hapa tutahama, kwa
Ndio. Ndio.
Ah,
sababu
Na si imelipa kodi ya mwaka mzima.
Basi wote muhame, sio Wamasai peke yao.
Eh, ndio mama, ndio mama.
Hawa Wamasai ni hasara.
Ngoja nimsikilize mpangaji mwingine anachosema.
Nimeshamfumania Masai, kaingia ndani kwangu kachukua nyama.
Angalia sasa unazidi kuwatetea. Angalia mambo haya ni ajabu kabisa.
Alafu dirishani kwangu nikamkuta ameweka kimfuko, kumbe kufungua kile kimfuko kina mavi.
Angalia, angalia.
Astaghfirullah.
Unazidi kuwatetea, unaona?
Jamani.
Alafu juzi mimi naamka naona anatoka ndani kwake na mbuzi.
Jamani Masai.
Na maana mimi nimepanga nimempangisha au nimempangisha mbuzi.
Masai, usicheke.
Usikate mwanangu, usikate, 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 usikate mwanangu. Endelea tu. Endelea.
Mimi nimepangisha Masai au nimepangisha?
Ah, ah, endelea mwanangu. Wewe usikate mwanangu. Utaikata. Endelea.
Haya basi fresh.
Kwa serious, kwani serious basi.
Jamani, tumalize.
Haya poa.
Tumalize.
Haya.
Hata siku vile ndio hivyo hivyo.
Tumalize.
Haya sema hii tuondoke.
Ukitaka kuchekesha usicheke.
Juzi mimi natoka nje.
Ndio.
Naona Masai anatoka ndani kwake ameshika mbuzi. Sasa je, mimi nimempangisha Masai au nimempangisha mbuzi? Na wewe bado unaendelea kuwatetea. Hivi hawa unawajua hawa? Hawa hawana hekima kabisa. Kama vipi mimi na uwezo wa kodi yake kumrudishia ahame.
Bora umrudishie.
Bora umrudishie tu
Kwa sababu kila kukicha analeta mara ndugu huyu mara. Sasa huyu anasema kaka yake. Haya, huyu kaka yake iko siku atamleta bibi yake kwenye nyumba yangu.
Kumekuwa na harufu za ajabu ajabu sasa hivi.
Ndio, ndio.
Masai, jirekebishe basi.
Bora.
Pia mama unamtetea bure.
Mama unamtetea ujinga tu.
Lakini huyu
Sasa mimi hivi si nashinda na mama muda wote nyumbani.
Mama,
Unashinda na mke wangu? Unashinda na mke wangu? Ina maana wewe umemuoa huyu?
Mama,
Mimi sijaoa.
Kwa nini
Ah,
Una shida na mke wangu?
Masai usiende chooni? Kwa nini usifanye kwenda chooni?
Analinda, mume wangu analinda.
Hata chooni washindwe kwenda jamani.
Anakulinda wewe. Anakulinda wewe. Hawa Wamasai ni wakorofi. Alafu huyu ni kijana. Wewe, unajua huyu mke wangu mimi nimemuoa kwa gharama gani?
Mimi sijui.
Mimi sasa natoa, nasemaje mbele ya wapangaji wote? Kama tabia zako zitaendelea kuwa hivi, nyumba yangu itakushinda.
Alafu baba
Au unasemaje wapangaji?
Ah, kweli kabisa.
umesikia?
Ndio.
Pananuka.
Wewe jaribu kuangalia chumba chake hawa. Usikute anakunya pia ndani. Kwa sababu ukipita kwenye chumba kienda chooni kuoga, kinatoa harufu mbaya mbaya.
Mbona unazungumzia maneno ngumu namna hiyo? Sasa nalalaje kama nakunya ndani?
Usikute wanajisaidia.
Kwa nini mnafanya hivyo? Alafu umenikumbusha hata juzi. Naangalia tena naona moshi unatoka juu. Sijui wanapikia na kuni mule ndani kwenye nyumba yangu. Alafu wewe unaendelea kuwatetea. Hawa hawana maana.
Kweli mimi nishashuhudia wanaingiza kuni ndani.
Sasa kuni ile nyumba kweli ni ya kupikia kuni.
Wanakoleza kwenye moto wanakoleza ndani.
Sasa mzee, sisi imepanga nyumba ile. Sasa napanga nyumba.
Sufuria zenyewe ukiziona wamebandikia
Sasa napikia wapi? Napikia wapi?
Kwa hiyo kwenye nyumba yangu mimi uweke mafiga ndani.
Siku ile silikuwa na kaanga kalanga ya kwenda kuuza.
Unakaangia kwenye nyumba yangu ndani na kuni.
Yale matofali yako baba mwenye nyumba yale uliobakiza kwenye kujengea.
Ndio.
Yaani nyumba
Kawafanya mafiga chumbani kwake sasa.
Wanakaangia karanga chumbani kwenye nyumba yangu.
Kila kitu. Kila kitu
Hivi unajua hii nyumba mimi nimeijenga kwa gharama gani?
Baba mimi
Lakini gharama mzee, si tumetoa pesa.
Pesa umetoa kiasi gani ambacho kina thamani ya hii nyumba? Na wewe mke wangu bado unaendelea tu kuwatetea hawa. Sema mpangaji nakusikia.
Baba, mimi nilichokuwa naomba.
Ndio.
Naona kikao kimekuwa tu ni cha muda mrefu. Sasa naomba uamue moja.
Ndio.
Kikao kama kinaisha ili tuwahi kazini.
Hiyo ni kweli.
Sasa mimi nimeamua swala moja. Mke wangu, haya maamuzi ndio atakuwa hivyo. Na sitaki mtu yote kuja Nasemaje Masai, wewe mimi katika nyumba yangu umenichosha.
Sawa mume wangu, sawa.
Yaani kama unashindwa kuishi tu na wapangaji wako vizuri, au wenzio mliopanga nao. Kwenye usafi sikuoni, kwenye kazi zozote za kijamii za hii nyumba sikuoni. Mimi naamua sasa, Masai, uniachie nyumba yangu uame, tafuta nyumba sehemu nyingine.
Sikiliza mzee, Usifanye kwa sababu hata mama juzi nilienda nikauliza mama choo iko wapi?
Mimi nimemaliza.
Inanipeleka na naleta utani. Na nionyesha ile sahani, kuna sahani.
Sahani ile sio sahani, ile ni sinki. Angalia sasa huyu. Eti ulimuonyesha sahani, na maana sahani ilienda chooni.
Nimempeleka nikamwonyesha kabisa kwamba sinki ya kujinani hapa, ukishamaliza mwaga maji mengi.
Lile ni sinki Masai, wapangaji wangu. Eti kule kuna sahani au sinki lile?
Ile ni sinki la choo.
Sasa hao watu ni wa wapi Hawa ni wa wapi hao?
Sio sahani Masai.
Sisi tumeshajua mzee, tunaomba tu vumilia basi.
Mimi nimechoshwa na tabia zako kwa sababu utaniharibia mpaka wapangaji wangu wengine wataonekana nyumba hii haiko vizuri.
Baba Mimi mwenyewe nataka ahame, nimemchoka.
Mimi nataka uhame. Uhame kama hela yako mimi nitakurudishia.
Baba mwenye nyumba.
Nakusikia.
Hebu ngoja kidogo. Masai, kama sijamuelewa vizuri, umesema kwamba alikupeleka afu wewe ukakuta kuna sahani chooni.
Ndio nimesisi kwa leta utani, kuna sahani iko tu nyeupe pale imewekwa.
Sasa ile sio sahani, ile ni sinki na wewe Masai. Umeona sasa ule ushamba nilikuwa nakwambia sasa.
Sio nakwambia sasa, angalia na huyu kaka yake sio ametoka. Anashangaa ongei hata chochote. Hawa mimi nasema sio watu.
Eti sahani.
Ni afadhali ufuge mbuzi lakini sio hawa.
Sahani chooni.
Mimi nasema wahame katika nyumba yangu. Mama waondoke kabisa. Sitaki hata kuwasikia. Sitaki hata kuwasikia.
Mimi naomba nawahi kazini.
Mume wangu.
Mimi nawahi kazini baba.
Mimi mwenyewe nawahi kwa kazini jamani.
Hata mimi baba.
Bwana, mimi niwashukuru wapangaji wangu, lakini msimamo wangu ndio huo. Hawa Wamasai mimi siwataki tena katika nyumba yangu. Niwatakie kazi njema.
Haya wanangu. Kazi njema.
Masai ubadilikake bana.
Ujirekebishe na wewe naye.
Bwana wewe unalala siku na
Wewe uko kwenye nyumba yangu, usitaki maneno maneno, uhame.
Bwana mzee ni nyumba.
Na ikiwezekana leo hii hii uondoke kwenye nyumba yangu. Mama, nikija kumuona huyu na wewe utachukua mabegi utaenda kwenu. Kwa sababu wewe inaonekana kama unamtetea huyu. Nimesema ahame, sasa nichukua.
Sawa mume wangu, sawa. Masai, umesikia sauti ya baba?
Bwana kuna mtu mwingine analala ndani na koloma tu hatuongei. Si kitu kidogo tu mtu naongea, kitu kidogo tu naongea. Dada,